Zishawishi familia kuchukua watoto walioachwa na kuwalea kama wakwao wenyewe kwa ajili ya kutekeleza utamaduni wa karne na karne nchini humo unaojulikana kama kafala. Khadija Riyami anasimulia taarifa hii.
Yasmin Khedri na mume wake Mohamed Harhash mwishoni mwa wiki walikaa na watoto wao watatu nyumbani kwao katika mji wa Alexandria. Mariam, mtoto wa pili, si wa kumzaa. Miaka miwili iliyopita washirika hao walimchukua mtoto Mariam kutoka kwenye nyumba ya yatima mjini Cairo na kuazimia kumlea pamoja na watoto wao wengine. Sheria ya Kiislamu inapiga marufuku mtu kuasili mtoto. Sheria hii ya Kiislamu inatumika nchini Misri. Dini inasisitiza kuwa na misingi ya udugu wa damu, kuhakikisha kuwa hakuna dhulma na urithi unaelezewa bayana. Karibu nchi zote nyingine za Kiislamu huko Mashariki ya Kati zimekuwa na utaratibu kama huu. Lakini Misri imeanzisha dhana ya kisheria ya kafala, ambapo Muislamu anaweza kupewa mtoto kumlea ingawaje si mtoto wake wa kumzaa. Yasmin Khedri, mama mlezi, anaelezea zaidi.
نفسنا يعني ما فيش أكتر من إنك تبقى مجاورة النبي، أعلى منزلة، منزلة الأنبياء، إنك تطلعي لها مش بعملك ولا بصلاتك ولا بعباداتك ولا بالحج ولا شوفي كل الحاجات دي الناس يعني بتتهافت عليها وتكررها كتير.
Hakuna jambo zuri sana kama kuitaka pepo ya Mwenyezi Mungu. Hufiki katika hadhi hii kwa matendo yako, sala au hija. Tunataka kukutana na Mtume Muhammad huko peponi. Mimi mwenyewe na mlezi yatima tutakuwa peponi kama hivi. Kwa hivyo ni vyema nimlee mtoto huyo katika nyumba yangu, nimkumbatie na kumpa sehemu ya kulala karibu na mimi.
لا، مش هي دي المرتبة بتاعت النبي صلى الله عليه وسلم. المرتبة بتاعت جوار النبي دي هو قال كده. فأنا.
Mwaka jana Wizara ya Ustawi wa Jamii nchini Misri ilizindua kampeni iliyopewa jina Familia kwa Kila Mtoto, ambayo imetoa ahadi kwa watoto wote walioachwa bila ulezi watalelewa na wazazi wengine. Sera hii inalenga kupunguza idadi ya watoto wanaoishi katika nyumba 400 za yatima nchini humo. Hosni Yosef, mwanachama wa tume ya familia mbadala, anaelezea.
العدد الحقيقة بتاع الأطفال اللي هم مجهول النسب وبيعيشوا أو مكفولين في أسر حوالي 12,500 طفل، بيعيشوا في حوالي 12,000 أسرة، لأن في بعض الأسر بتكفل أكثر من طفل.
Tunao watoto takriban 12,500 walioachwa ambao hivi sasa wanaishi na familia 12,000. Baadhi ya familia zimechagua kupata kibali cha kulea watoto zaidi ya mmoja.
على الجانب الآخر في عندنا مؤسسات الأيتام اللي فيها برضو جزء من الأطفال دول مجهول النسب.
Tunao watoto wengine 10,000 ambao bado wanaishi katika nyumba za kulea watoto.
Magdi Ashur ni mkufunzi mwandamizi katika taasisi ya Dar al-Iftah nchini Misri, ikiwa ni taasisi ya juu ya kidini ambayo inahusika na kutoa adhabu. Anasema Uislamu unatambua aina mbili za kafala. Kwanza, Muislamu anaweza kupata kibali cha kumlea mtoto na kumpatia mahitaji yote anayohitaji wakati akiwa katika nyumba ya kulea watoto. Pili, sheria pia inaruhusu mzazi ama mlezi kumchukua mtoto na kumlea nyumbani kwake, aina fulani ya kafala ambayo inahitaji kukidhi baadhi ya masharti.
هذا الإنسان المكفول الطفل أو الطفلة ينبغي أن يأخذه صغيرا في سن أقل من سنتين، لأن عندنا حكم في الشريعة الإسلامية قد يكون موجود في شرائع أخرى، هو أن الإنسان إذا رضع من أحد في سن سنتين.
Kufanya hii kafala ni vyema uchague mtoto ambaye ni mdogo chini ya miaka 2. Sheria ya Kiislamu inaeleza wazi kwamba kama mwanamke atanyonyesha mtoto ambaye ni chini ya miaka 2 mara 5 tofauti, basi moja kwa moja atakuwa mtoto wake. Dada yake atakuwa ni shangazi wa mtoto na watoto wake wa kuwazaa watakuwa wa ndugu zake.
Khadija Riyami, VOA, Washington.